What good deed have you done this year? Nikikuuliza saa hii tangu mwaka ianze. Usiniambie wewe ati nalipia watoto wa brother yangu school fees. That is your blood. Those are your nephews and nieces. Uniambie umelipia mtoto si wako, no blood relation. Who can tell me three things amefanya nzuri tangu mwaka ianze? Very few. But not to worry, not to worry. Keep an account of every good thing umefanya. Calm down, I'm coming to the point, by the way. Keep a list of every good thing. Unafanya kitu nzuri, unaweka check. Unafanya kitu nzuri, unaambiwa ati hapana, when you record good things umefanya in the eyes of the Lord si nzuri. When you do good things, eka chini. Kama huja document, eka kwa akili. It will come in very, very handy. Some of you do not know how to negotiate to get favors. Sasa wewe mwenye you have not found favor, how do you negotiate for it? Kuna mtu alikuwa anaitwa King Hezekiah. King Hezekiah was doing good by God. But sasa akapotea njia. Akatuma Prophet Isaiah aambiwe, wewe time yako imefika, unaenda kukufa, kasi leo ni kesho, inakungoja. Now what did Hezekiah do? A man was doing right in God's eyes, alafu akakengeuka kidogo, akapotea njia like most of you. This is what he did. Ladies and gentlemen, semeni punchline.
Punchline.
Hezekiah reminded God. Nataka usikie part, reminded God of the things that he had done. Achana na makosa zake, achana na dhambi zako. He reminded God of the good things he had done, the journey he had gone with God. Umefanya makosa saa hii ndio, umefanya makosa tena, ukafanya makosa tena, but kuna zile nzuri zenye ulifanya. Akaambia Mungu, please remember when you sent me, I went. When you called, I answered. I did good. Kuna vitu nzuri pia nimefanya. Mungu unasahau. Unasahau. Kuna time nilifanya hii. Kuna time nilifanya hii. There is a time I did this. God, do you remember? Please. Kumbuka vitu nzuri nimefanya before you decide to punish me. And we have a God who remembers that everybody is of sin. They say only God is righteous. His Bible says only God is righteous, everybody is of sin. And God akacancel hiyo maneno ya imminent death ya Hezekiah. Badala akufe hiyo kesho, akaongezwa 15 years. How did he change God's mind? Unakumbuka niliwaambia hebu andika list ya vitu umefanya? Mko na list kwanza? Hamna list. Wewe umelisha, mwenye record amelisha mtu tu mmoja. Nikimwambia sema kitu kingine, you are not going to step in the feet of God. Uanze kumwambia my one good deed against my 1500 mistakes. One good deed, 1500 mistakes. We, unaonaje? Do things. Nataka sasa kusema kitu kingine yenye preachers hawawaambiangi vizuri. Tunajishikilianga as human beings, as Christian, not to sin, not because we do not want to. We abstain from sin to please God. Kwani unadhani pastor hakui tempted kufanya fornication? You think people in marriages don't get tempted for adultery? Unadhani sile mtu anakunywa pombe na ako na deni yako na amekataa kulipa, hauko tempted kwenda kumpasua kichwa ama kumngojea jioni umuue? We stop ourselves from doing things that our heart desires, we are flesh, not because we want to please ourselves. The person we are trying to please ni mtu mwingine. Uko na hasira kwa roho, huyu mtu amekukosea, amekudharau, ningekumaliza. But uko na bahati ya born again Christian, ningekuua wewe. But nikikumbuka my God will not be happy. What God is pleased with is your ability to restrain. Usijaribu kusema ati there's a human being ama Christian ati I restrain myself in happiness. I restrain myself in ease. It is so easy for me. I don't get pissed. I don't get mad. I don't get tempted. We get tempted, but you restrain. Now that is what pleases God. We want to do all these things. As you see problems right now, I know you are a sinner. Kuna watu wanafanya dhambi yenye wanajisikia ni kama we are not worthy of praying. Hey, Mungu, nimekuwa nikifanya dhambi yenye situation niko nayo saa hii. Najua hata nikiomba Mungu hatanisikia. Guy, nilikatazwa historia ati every time ninapata shida ndio nakumbuka Mungu. I don't pray until when I'm in disaster. I've been messing up, I've been sinning. Ai, nikiomba saa hii Mungu atanisikia kweli? Negotiate with God. Hezekiah was in that same situation yenye uko saa hii. You feel like you've been sinning so much, but there's a time that you did not sin. There's a man called Eli whose sons were sinning, and he was warned. He was warned that makosa zenye unafanya God has seen and you're going to die. Eli did not speak. Yeye alikaa akangojea kifo yake. Akangojea watoto wake wakakufa one by one, na yeye mwenyewe alikufa. Sio alikaa kwa kiti, sasa akakaa kustretch mgongo wake. Walikufa very funny, but they were warned, they did nothing completely. Hezekiah was warned, he negotiated. Achana na story ati I am fasting to save money. Don't fast to save money. Hiyo chakula yenye ulikuwa unataka kukula but umedecide kufast, may it feed a dry mouth, may it feed a hungry mouth. Ladies and gentlemen, negotiate your way. The things that you have done, which we know from today are very limited. You cannot count. Not you cannot count because ni mingi. You cannot count because hakuna. Start today. This is Punchline. This is Ciggie. May the God of Hezekiah add you. If not years, health. If not health, wealth. If not wealth, children, prosperity. If God did it for King Hezekiah, if God did it for Ciggie Johnson, God can do it for you. Until next time.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Ya miungu hakuna Mungu mwingine kama